Yes, wapenzi watazamaji, karibu katika chaneli yetu ya YouTube kwenye Bongo Media kwa ajili ya kukuletea vipindi mbalimbali, habari mbalimbali. Cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Kama kawaida yangu mimi ni kukuletea wewe habari mbalimbali, matukio mbalimbali ili upate kuelimika na upate kupata faida kupitia YouTube channel yangu hii. Cha msingi endelea kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho ili uzidi kupata faida hizi. Leo nipo katika mtaa miongoni mwa mitaa ambayo ni mizuri na kuna watu wazuri sana ambao wanaweza kuzungumza mbele ya watu na kufahamika. Sasa sijui wewe huko kwako wapo watu hao? Twende pamoja ili tuwepate faida nyingi sana, na Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii basi share kwa mwingine ili na yeye apate faida. Nipo leo katika mtaa huu kama kawaida yangu, nipo na bibia hapa, atajitambulisha kwanza ni nani, kisha tuendelee na masuala mengine. Habari saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Upo lakini?
Nipo.
Kwa jina unaitwa nani, labda wasikilizaji kule kuangalia?
Kwa jina naitwa Mariam Rajab Hamis.
Huu ni mtaa gani?
Huo ni mtaa wa Mwera.
Mwera sehemu gani? Kwa sababu Mwera ni kubwa sana.
Mwera Regeza Mwendo.
Wow, okay. Angalia kule. Sasa mimi leo nimekuja hapa baada ya kukutambua hawa kwamba wewe ni Mariam Khamis umesema?
Mariam Rajab Hamis.
Mariam Rajab Hamis. Okay, Bi Mariam au Ukhti Mariam, leo nimekuja hapa kwa ajili ya kupata faida mimi na watazamaji kule, ili watu waendelee kupata faida kupitia YouTube channel yangu hii. Je, uko tayari kwa hilo?
Nipo tayari.
Okay. Swali langu la kwanza kwamba wewe ni mzazi eh?
Ndiyo, mimi ni mzazi.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Wa kike wa kiume?
Wote wa kike.
Okay, kama wewe ni mzazi sasa nitakuuliza swali langu la kwanza kuhusiana na masuala mazima ya familia na watoto, kwa sababu umeshazaa. Swali langu kwamba maadili sasa hivi wameporomoka. Wazazi wengi sana watoto wao maadili yameporomoka, wamekuwa hawana adabu, wamekuwa hawana heshima kwa wazazi wenzao, wamekuwa ni watu ambao hawaeleweki eleweki. In short, maadili katika jamii yameporomoka. Labda wewe kwa upande wako kama mzazi na una watoto, unafikiri ni kwa nini maadili yameporomoka katika jamii?
Kwa kweli, kwa ufahamu wangu mimi nitasema sisi wazazi, baadhi ya wazazi tunaweza tukachangia kwa kuporomoka kwa maadili kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu baadhi ya wazazi wanaweza wakamwona mtoto wake ana vikundi vilivyo tofauti na sio vikundi vya vizuri kwa kweli, ila anaweza akamuona akamwachia tu yule mtoto anafuatana na watu wahuni, watu walevi, anakaa na vikundi ambavyo vya kuvutavuta bangi, sigara, na anamuona anashindwa kumkemea. Kwa hiyo leo unapomuona pale unashindwa kumkemea, baada umemuona anavuta sigara, umemtizama, kesho anaenda kwenye bangi, mama ananiona, baba ananiona, unamwachia unamtazama, kesho anaenda kufanya makubwa zaidi ya pale. Hata utakapokuja kumuona na kubwa zaidi, useme eti ndo unamkemea, anashindwa kwa sababu tayari toka chini umeshaanza kumwangalia tu anayafanya yale. Kwa hiyo tayari anajijenga kuyafanya, kuzidi kuyafanya kwamba anafahamu mimi sigombwi wala sikemewi wala siambiwi chochote kile.
Kwa hiyo wazazi ndo wanachangia, baadhi ya wazazi.
Baadhi ya wazazi wanaweza nikasema baadhi ya wazazi wanachangia kwa watoto kuporomoka kwa maadili.
Okay. Sasa wafanye nini wazazi ili watoto wetu wawe na maadili mazuri?
Kwa kweli tusipende kuona watoto wetu wanafanya vitu viovu, au tunaweza tukaja tukaambiwa tuna watu tumeonekana mwanao anafanya hivi, au yupo kafuatana na fulani, au yupo kwenye kundi fulani, tukayachia yale mambo. Tunatakiwa tumuite chini mtoto wetu, au tumemuona tumuite chini tumueleweshe. Mpaka sasa hivi unatakiwa upite njia hii, upite njia hichi, usifanye hichi ufanye. Na si mtoto wako tu wa kumzaa, hata mtoto wa mwenzio ukimuona tu kakaa na vikundi ambavyo havieleweki sehemu tu tofauti tofauti, wewe kama mzazi unapaswa umweke pembeni, umfahamishe, kwa sababu mtoto wa mwenzio na wewe pia wako. Akiharibikiwa mwenzio na wako pia shaharibikiwa.
Serikali yetu sisi ya Tanzania hapa nao katika hotuba zao, hasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu wa Zanzibar, wanashajihisha watu sana watunze watoto wao katika masuala mazima ya maadili, na watu wengine wanafuata, wengine hawafuati, lakini kuna baadhi ya watu wanailaumu serikali kwamba wao ndio wanasababisha kwamba watoto pia wasiwe na maadili mazuri. Hili unalizungumziaje? Kwamba je, serikali nao pia Inachangia watoto kutokuwa na maadili mazuri, au serikali nao pia haicangii isipokuwa inapenda watoto wawe na maadili mazuri? Unasemaje kuhusu hilo?
Mi hapo naweza kukataa. Serikali kama serikali pia ina pia kiufupi pia ni familia, pia ni wazazi. Kwa hiyo mimi sidhani kama baadhi ya wazazi ambao wanapendelea eti mimi napenda mwanangu au hiyo serikali kwamba inapenda imuone fulani na fulani eti anavuta bangi au anakunywa pombe au yule anaiba, kwamba serikali mtizame yule anafanya vile. Hapana. Na ingekuwa kama serikali inapendelea kufanya hivyo, kwa nini vikawekwa vituo vya polisi kwamba mtoto au kijana anapofanya tatizo, kwa nini anapaswa apelekwe sehemu kama ile ili akahukumiwe au ende akaekwe sawa, anyooshwe? Na ile ni serikali, kwa nini kaharibu alafu anapelekwa pale? Mimi hilo napinga. Serikali kama serikali haiwezi kuwa ni chanzo cha kusema eti inaweza kufanya hivyo.
Una pointi nzuri, hongera.
Asante, nashukuru.
Kwa wale watu wanasema kwamba serikali inachangia kuhusiana na mporomoko wa maadili kwa vijana, ina maana fikira zao potofu.
Ni kweli, sio sahihi kwa hilo.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru pia.
Inshallah, wapenzi watazamaji, nafikiri tumepata faida kwa sista wetu huyu Bi Mariam au Ukhti Mariam. Tumwombee dua na yeye Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia milango ya riziki na milango ya kheri na milango ya baraka, kwa sababu elimu aliyotoa mbele yetu sisi watazamaji na nyinyi pia watazamaji ni elimu kubwa sana. Bila shaka inatakiwa mtu aifanyie kazi, na tumwombee dua tena tena tena, ili Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia mambo yake na tumpate, asiendelee kuchoka, kwa sababu kuna mengi sana tunahitaji kutoka kwake. Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, ili na wewe uwe umetoa sadaka, basi toa klipu hii, share kwa mwingine, ili naye apate faida. Usisahau kusubscribe katika channel yangu ya Bongo Media ili uwe ni mtu wa kwanza kupata madini kama haya na kupata vitu adimu kama hivi. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja next time.